Asante sana studio zetu za ZBC. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZBC popote pale ulipo, tunakukaribisha katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa kisiwani Pemba. Mimi ni Jitihada Abdawa. Tuliyomudu kuyakusanya leo hii ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amewataka wafanyabiashara na taasisi nyingine za kifedha kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia maendeleo ya kiuchumi kwa jamii. Tupate taarifa zaidi. Mheshimiwa Matar ametoa wito huo huko ukumbi wa baraza la mji Chake Chake wakati akizungumza na kukabidhi bodaboda 10 kwa jumuiya ya waendesha bodaboda mkoa wa Kusini Pemba PESBOA, ikiwa ni mkopo kutoka benki ya CRDB.
Lakini pia pana wafanyabiashara wametambulishwa, niwaombe sana nao watusaidie, kwa sababu fedha hizo za serikali hazitoshi. Tuna wajibu wa kuendelea kusaidia kwa kuunga mkono juhudi hizo za serikali kuhakikisha kuwa zinaleta tija. Nashukuru wenzetu wa CRDB walikuwa wa mwanzo kurespond na kwa kweli walitusaidia na wanaendelea kutusaidia.
Katika risala ya jumuiya ya waendesha bodaboda mkoa wa Kusini Pemba BESPOA, wamesema kupitia jumuiya hiyo watahakikisha kila mwanachama anapata bodaboda yake.
Jumuiya ya PESBOA inapanga mikakati mikubwa ya muda mfupi na muda mrefu katika kuwakomboa wanachama wake katika hali ngumu ya kimaisha, na miongoni mwa mikakati hiyo ni kuhakikisha kila mwanachama anamiliki pikipiki yake mwenyewe na kuondokana na hali tegemezi ya usafiri unaomilikiwa na watu wengine.
Mapema mkuu wa usalama barabarani Shawali Abdallah amewataka waendesha bodaboda kutii sheria za barabarani ili kupunguza ajali za mara kwa mara ambazo hupoteza maisha ya watu wengi.
Aidha bodaboda kwa bodaboda, bodaboda kaanguka, bodaboda kagonga nguzo, bodaboda kagongana na gari, ili mradi bodaboda anakuwa hatoki. Mpaka sasa hivi kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 11 kwa wilaya Chake tuna ajali 12 za vifo na wilaya ya Mkoani tuna ajali 10, jumla ajali 22.
Naye meneja uhusiano wa masuala ya bima CRDB Bank Hamida Juma amewataka waendesha bodaboda kujiunga na bima kubwa ili wasaidie wakati wanapofikwa na ajali.
Bima hii kubwa itakusaidia wewe mwenyewe mwenye bodaboda katika kile chombo ambacho umekichukulia mkopo, baadaye ikatokezea ajali, basi bima watakurudishia au watakurudisha katika sehemu ile ile, maanake watakupa fedha kwa ajili ya kununua bodaboda nyingine.
Balozi wa Canada nchini Tanzania Pamela O'Donnell amesema serikali ya Canada itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwawezesha wanawake kiuchumi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Khalfani Khatibu.
Balozi Pamela amesema hayo katika ukumbi wa Makonyo wa Chake Chake alipokuwa akizindua mradi wa Miliki Uwezo unaolenga kuwezesha wanawake na wasichana pamoja na watu wenye ulemavu kiuchumi ili waweze kujikwamua na umaskini katika jamii.
Usawa wa kijinsia, uwezeshaji wa wanawake na wasichana na ufikiaji wa haki zao za kibinadamu. Canada inapenda kuona dunia ambayo wanawake na wasichana wanathaminiwa na kuwezeshwa, wana uhuru wa maisha yao, wanashiriki kwa ukamilifu kama watoa maamuzi katika nyumba na jamii zao.
Amesema serikali ya Canada itaendelea kuunga mkono juhudi za mataifa mbalimbali katika kuwezesha wanawake kiuchumi ili waweze kujikomboa na kuleta usawa wa kijinsia kwa wanawake na wasichana na watu wenye ulemavu katika jamii katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matari Zahor Masudi amesema serikali ina nia njema ya kuletea maendeleo wananchi kwa kushirikiana na mataifa mbalimbali yenye nia kuisaidia Zanzibar. Hivyo serikali itakuwa mstari wa mbele katika kufuatilia misaada inayotolewa na mataifa hayo ili kuona lengo la misaada hiyo inafikiwa.
Kama serikali tunaendelea na juhudi za kuhakikisha kuwa tunayafikia makundi yote, tunahakikisha kuwa tunabadilisha maisha ya watu, lakini juhudi hizi haziwezi kuleta matunda kwa peke yetu, kama tunavyojua, tukiwa na uchache wa rasilimali katika utekelezaji wa kazi hiyo.
Kwa upande wake, mrajisi wa jumuiya za kiserikali Zanzibar Ahmed Khalid amepongeza ubalozi wa Canada kwa kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali visiwani Zanzibar katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa ni kazi yetu kama serikali pia kufuatilia kuona kwamba mradi huu unafanikiwa na wenzetu balozi apate moyo zaidi wa kuendelea kutusaidia katika NGO zetu nyingine katika kutekeleza miradi mingine ya maendeleo.
Mradi huo wa Miliki Uwezo wenye lengo la kuwezesha wanawake na wasichana kiuchumi umedhaminiwa na serikali ya Canada na kusimamiwa na jumuiya ya Kijana Hai Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Khalfani Khatibu wa ZBC.
Na wakufunzi wa mradi wa kukuza kilimo Zanzibar wametakiwa kuitumia elimu walioipata. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Mchanga Harob.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud wakati akifunga mafunzo ya awamu ya pili ya wakufunzi hao huko katika ukumbi wa Green Foliage Chake Chake Pemba. Amesema serikali imekusudia kutoa pesa nyingi kwa wajasiriamali na wakulima wadogo wadogo, lakini bado kuna tatizo la utaalamu. Hivyo kujitolea kwao kufundisha kwa ari kutasaidia serikali kuwa na wazalishaji wengi wenye utaalamu.
Ajira kubwa ziko katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalitazama ambalo linaweza likatupa matokeo chanya katika kupunguza ukubwa wa tatizo la ajira. Niwaombe sana sana muchangie katika maendeleo ya ajira za wenzetu. Tunayo nafasi ya kufanya hivyo, tutawanyike, twende tukafanye hii kazi.
Akisoma risala ya wakufunzi hao, Habiba Isa Mohamed amesema mafunzo hayo ni muhimu kwao kwani yatawezesha kuendeleza kilimo chenye tija ambacho kitasaidia kukuza uchumi wa vijana na taifa kwa ujumla.
Elimu hii ya ujasiriamali kwa wakulima Zanzibar ni muhimu sana katika kuweza kuendesha kilimo chenye tija na kukuza uchumi wetu katika taifa letu. Lengo la mafunzo haya kwa wakufunzi na wanafunzi wa BUSI ni kutoa elimu bora ya ujasiriamali kwa wakulima wengi zaidi, lengo ikiwa ni kuwafikia wakulima 6,600.
Mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo kutoka taasisi ya AHA Bibla Pichila amesema mafunzo hayo yana lengo la kuwasaidia vijana kuendeleza kilimo biashara ili waweze kupata tija juu ya wanachokizalisha.
Program that builds up on the personal capacities, then the enterprise, and finally with a business plan.
Mradi wa Kuza Kilimo Zanzibar unaendeshwa na taasisi ya TRIAS, AHA na TAHA na kufadhiliwa na Umoja wa Nchi za Ulaya, yaani European Union. Lengo lake kubwa ni kuwajengea uwezo wa wakulima wadogo wadogo na wajasiriamali wa Zanzibar kuimarisha lishe pamoja na kujiwekea mitaji. Nikiripoti Mchanga Harob wa ZBC.
Mtazamaji, basi hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa kisiwani Pemba kwa siku hii ya leo. Shukrani nyingi ziwaendee wale wote waliofanikisha taarifa hii. Mimi ni Jitihada Abdallah, na sasa tunakurejesheni tena katika studio zetu za ZBC huko Karume House kuendelea na taarifa yetu ya habari.